Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye Aliyetupenda. Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda.
Tunaomba utuazime shoka.
Mmefuata shoka vijana wangu eh?
Shoka la kuazima likatumbukia kwenye kina cha maji. Shoka la kuazima likatumbukia kwenye kina cha maji. Shoka la kuazima likatumbukia kwenye kina cha maji. Ni wale wana wa manabii walikwenda kukata miti na shoka la kuazima, shoka likatumbukia kwenye kina cha maji. Wakakata kijiti kidogo tu na kukirusha ndani ya maji. Muda, muda, muda kidogo, shoka likaelea, shoka likaelea, likaelea juu ya maji. Ni wale wana wa manabii walikwenda kukata miti na shoka la kuazima, shoka likatumbukia kwenye kina cha maji. Wakakata kijiti kidogo tu na kukirusha ndani ya maji. Muda, muda, muda kidogo, shoka likaelea, shoka likaelea, likaelea juu ya maji. Hebu tafakari imani, imani na kijiti, kijiti na shoka juu ya maji, ni kwa imani isiyo na mashaka. Hebu tafakari imani, imani na kijiti, kijiti na shoka juu ya maji, ni kwa imani isiyo na mashaka. Yawezekana ndugu, maisha yako yamezama. Yawezekana ndugu, mipango yako imezama. Yawezekana ndugu, ni afya yako imezama. Usikate tamaa, jaribu nawe tendo moja la imani na Yesu. Imani, imani na Yesu, hata iwe ndogo itafanya mengi. Yawezekana ndugu, maisha yako yamezama. Yawezekana ndugu, mipango yako imezama. Yawezekana ndugu, ni afya yako imezama. Usikate tamaa, jaribu nawe tendo moja la imani na Yesu. Imani, imani na Yesu.
Hata iwe ndogo itafanya mengi. Hebu tafakari imani, imani na kijiti, kijiti na shoka juu ya maji, ni kwa imani isiyo na mashaka. Hebu tafakari imani, imani na kijiti, kijiti na shoka juu ya maji, ni kwa imani isiyo na mashaka. Hebu tafakari imani, imani na kijiti, kijiti na shoka juu ya maji, ni kwa imani isiyo na mashaka. Siku moja Mungu alimuonesha mambo ya ajabu Ezekieli katika njozi, akapitishwa katika lile bonde kubwa, bonde la mifupa, mifupa mikavu. Akamwambia, tabiri juu ya mifupa hii, kama inawezekana ikawa hai tena. Akajibu, mimi sijui kitu chochote, ila wajua wewe Bwana. Punde upepo ukavuma ukavuma, bondeni mifupa yote ikasogeleana. Ghafla wakawa ni nafsi hai, wakasimama tena jeshi kubwa. Mungu akasema, mifupa uliyoona ni nyumba ya Israeli, wamekata tamaa. Nataka wajue kwamba mimi ndimi Bwana niletaye wokovu.
Sasa nenda,
Nenda uwaambie watu wangu wote Israeli, nimesikia wanalalamika kwamba mimi nimewaacha. Nenda waambie kwamba mimi ni Mungu wa wokovu wao.
Sasa nenda,
Nenda uwaambie watu wangu wote Israeli, nimesikia wanalalamika kwamba mimi nimewaacha. Nenda waambie kwamba mimi ni Mungu wa wokovu wao. Ndivyo Mungu anavyowaita watu waliokata tamaa, awarejeshe mikononi mwake na wawe salama. Ndivyo Mungu anavyowaita watu waliokata tamaa, awarejeshe mikononi mwake na wawe salama.
Sasa nenda,
Nenda uwaambie watu wangu wote Israeli, nimesikia wanalalamika kwamba mimi nimewaacha. Nenda waambie kwamba mimi ni Mungu wa wokovu wao.
Sasa nenda,
Nenda uwaambie watu wangu wote Israeli, nimesikia wanalalamika kwamba mimi nimewaacha. Nenda waambie kwamba mimi ni Mungu wa wokovu wao.
Sasa nenda,
Nenda uwaambie watu wangu wote Israeli, nimesikia wanalalamika kwamba mimi nimewaacha. Nenda waambie kwamba mimi ni Mungu wa wokovu wao. Kama mti wa mtende uotapo Walimlaki kwa matawi ya mitende, wakionesha ushindi. Yesu alipoingia Yerusalemu, walimlaki kwa matawi ya mitende, wakionesha ushindi. Kama vile mtende, ndivyo nasi twapaswa kusimama katikati ya majaribu, tukiwa pamoja na Yesu. Tutatembea popote, tukiwa na Yesu ni salama. Ndiye rafiki wa kweli, ushindi wetu hakika kwa Yesu. Kama vile mtende, ndivyo nasi twapaswa kusimama katikati ya majaribu, tukiwa pamoja na Yesu. Tutatembea popote, tukiwa na Yesu ni salama. Ndiye rafiki wa kweli, ushindi wetu hakika kwa Yesu.
Wewe
Wewe upeke yako jangwani, jangwani,
dhoruba,
dhoruba itavuma jangwani, jangwani,
wala
wala usiogope jangwani, jangwani,
uta
utashikwa mkono na Yesu jangwani.
wewe
Wewe upeke yako jangwani, jangwani,
dhoruba,
dhoruba itavuma jangwani, jangwani,
wala
wala usiogope jangwani, jangwani,
uta
utashikwa mkono na Yesu jangwani.
kama.
Kama vile mtende, ndivyo nasi twapaswa kusimama katikati ya majaribu, tukiwa pamoja na Yesu. Tutatembea popote, tukiwa na Yesu ni salama. Ndiye rafiki wa kweli, ushindi wetu hakika kwa Yesu. Kama vile mtende, ndivyo nasi twapaswa kusimama katikati ya majaribu, tukiwa pamoja na Yesu. Tutatembea popote, tukiwa na Yesu ni salama. Ndiye rafiki wa kweli, ushindi wetu hakika kwa Yesu. Kama vile mtende, ndivyo nasi twapaswa kusimama katikati ya majaribu, tukiwa pamoja na Yesu. Tutatembea popote, popote na Yesu ni salama. Ndiye rafiki wa kweli, ushindi wetu hakika kwa Yesu. Kama vile mtende, ndivyo nasi twapaswa kusimama katikati ya majaribu, tukiwa pamoja na Yesu. Tutatembea popote, popote na Yesu ni salama. Ndiye rafiki wa kweli, ushindi wetu hakika kwa Yesu. Kwenye chumba cha patakatifu palipotakaswa mbinguni, hapo ndipo Mwokozi alipo akituombea na kututakasa dhambi zetu. Toka huko twamgoja arudi, anakuja kama hakimu, anakuja kama mfalme. Kwenye chumba cha patakatifu palipotakaswa mbinguni, hapo ndipo Mwokozi alipo akituombea na kututakasa dhambi zetu. Toka huko twangoja arudi, anakuja kama hakimu, anakuja kama mfalme. Akaonekana farasi mweupe, farasi mweupe, mweupe sana, na yeye aliyempanda ndiye mfalme wa enzi, enzi yote. Jina lake ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, tena ni mwaminifu. Kamnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila, lugha na jamaa. Akaonekana farasi mweupe, farasi mweupe, mweupe sana, na yeye aliyempanda ndiye mfalme wa enzi, enzi yote. Jina lake ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, tena ni mwaminifu. Kamnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila, lugha na jamaa. Anastahili, anastahili huyu mwana-kondoo, anastahili sifa, heshima, yeye aliyechinjwa. Jina lake ladumu milele na milele, ni hakika ndiye yeye ajaye. Anastahili, anastahili huyu mwana-kondoo, anastahili sifa, heshima, yeye aliyechinjwa. Jina lake ladumu milele na milele, ni hakika ndiye yeye ajaye. Akaonekana simba wa kabila, simba wa kabila, kabila la Yuda. Yeye ameshinda apate kukifungua kitabu na mihuri yake. Nikasikia sauti kutoka kwenye kile kiti cha enzi ikisema, anastahili mwana-kondoo kupokea utukufu na heshima. Akaonekana simba wa kabila, simba wa kabila, kabila la Yuda. Yeye ameshinda apate kukifungua kitabu na mihuri yake. Nikasikia sauti kutoka kwenye kile kiti cha enzi ikisema, anastahili mwana-kondoo kupokea utukufu na heshima. Anastahili, anastahili huyo mwana-kondoo, anastahili sifa, heshima, yeye aliyechinjwa. Jina lake ladumu milele na milele, ni hakika ndiye yeye ajaye. Anastahili, anastahili huyo mwana-kondoo, anastahili sifa, heshima, yeye aliyechinjwa. Jina lake ladumu milele na milele, ni hakika ndiye yeye ajaye. Anastahili, anastahili huyo mwana-kondoo, anastahili sifa, heshima, yeye aliyechinjwa. Jina lake ladumu milele na milele, ni hakika ndiye yeye ajaye.
Mwokozi, kaburi lake liko wazi, njoni muone alikolazwa. Hayuko, hayuko, amefufuka Mwokozi, kaburi lake liko wazi, njoni muone alikolazwa. Hayuko, hayuko, ameondoka, ameondoka, amekwenda zake Galilaya. Ameondoka, amesema mtamkuta Galilaya. Ameondoka, ameondoka, amekwenda zake Galilaya. Ameondoka, amesema mtamkuta Galilaya. Ametangulia Mwokozi kushinda mauti na yule mwovu ameanguka, ameanguka chini, ameshindwa milele. Yesu mshindi wetu, mtangulizi wetu, limbuko la waliolala. Ametangulia Mwokozi kushinda mauti na yule mwovu ameanguka, ameanguka chini, ameshindwa milele. Yesu mshindi wetu, mtangulizi wetu, limbuko la waliolala. Amefufuka Mwokozi, na mbingu zikashangilia, kafufuka kama alivyosema. Hayuko, hayuko, amefufuka Mwokozi, na mbingu zikashangilia, kafufuka kama alivyosema. Hayuko, hayuko, ameondoka, ameondoka, amekwenda zake juu mbinguni. Ameondoka na atarudi kama alivyosema. Ameondoka, ameondoka, amekwenda zake juu mbinguni. Ameondoka na atarudi kama alivyosema. Ametangulia Mwokozi kushinda mauti na yule mwovu ameanguka, ameanguka chini, ameshindwa milele. Yesu mshindi wetu, mtangulizi wetu, limbuko la waliolala. Ametangulia Mwokozi kushinda mauti na yule mwovu ameanguka, ameanguka chini, ameshindwa milele. Yesu mshindi wetu, mtangulizi wetu, limbuko la waliolala. Ametangulia Mwokozi kushinda mauti na yule mwovu ameanguka, ameanguka chini, ameshindwa milele. Yesu mshindi wetu, mtangulizi wetu, limbuko la waliolala. Njiani ninaona watu wengi, nami nataka kumgusa Mwokozi. Msongamano wa watu hautanizuia kufika kwa Yesu. Njiani ninaona watu wengi, nami nataka kumgusa Mwokozi.
Kwa Yesu. Njiani ninaona watu wengi, nami nataka kumgusa Mwokozi. Msongamano wa watu hautanizuia kufika kwa Yesu. Mwanamke aliyeugua miaka 12 na sasa Yesu akapita njiani pale, amesongwa na watu, akapenya mpaka akamgusa Yesu, akapona saa ile. Yesu akasema, kuna mtu amenigusa, ninahisi kuna nguvu zimenitoka. Yesu akasema, kuna mtu amenigusa, ninahisi kuna nguvu zimenitoka. Mwanamke aliyeugua miaka 12 na sasa Yesu akapita njiani pale, amesongwa na watu, akapenya mpaka akamgusa Yesu, akapona saa ile. Yesu akasema, kuna mtu amenigusa, ninahisi kuna nguvu zimenitoka. Yesu akasema, kuna mtu amenigusa, ninahisi kuna nguvu zimenitoka. Njiani ninaona watu wengi, nami nataka kumgusa Mwokozi. Msongamano wa watu hautanizuia kufika kwa Yesu. Njiani ninaona watu wengi, nami nataka kumgusa Mwokozi. Msongamano wa watu hautanizuia kufika kwa Yesu. Usihofu wingi wa watu, msongamano na vurugu za njiani, jaribu mwenyewe ukutane na Yesu. Usihofu wingi wa watu, msongamano na vurugu za njiani, jaribu mwenyewe ukutane na Yesu. Usihofu wingi wa watu, msongamano na vurugu za njiani, jaribu mwenyewe ukutane na Yesu. Sioni cha kuzuia kufika kwa Yesu, mimi sioni, ikibidi kupanda mti kama Zakayo mtoza ushuru ili nimwone Yesu. Ikibidi kwenda usiku kama Nikodemo ili kukutana na Yesu. Ikibidi kwenda usiku kama Nikodemo ili kukutana na Yesu. Sioni cha kuzuia kufika kwa Yesu, mimi sioni, ikibidi kupanda mti kama Zakayo mtoza ushuru ili nimwone Yesu. Ikibidi kwenda usiku kama Nikodemo ili kukutana na Yesu. Ikibidi kwenda usiku kama Nikodemo ili kukutana na Yesu. Sioni cha kuzuia kufika kwa Yesu, mimi sioni, ikibidi kupanda mti kama Zakayo mtoza ushuru ili nimwone Yesu. Ikibidi kwenda usiku kama Nikodemo ili kukutana na Yesu. Ikibidi kwenda usiku kama Nikodemo ili kukutana na Yesu. Nani huyu ambaye dhoruba za tulizwa, tufani za tulizwa, mbele zake hata mapepo yanakimbia? Ndiye yule mtuliza bahari, awezaye kuamuru na ikawa. Matendo yake ya ajabu yanajulikana, ni Yesu Bwana. Matendo yake ya ajabu yanajulikana, ni Yesu Bwana. Nani Huyu ambaye dhoruba za tulizwa, tufani za tulizwa, mbele zake hata mapepo yanakimbia. Ndiye yule mtuliza bahari, awezaye kuamuru na ikawa. Matendo yake ya ajabu yanajulikana, ni Yesu Bwana. Matendo yake ya ajabu yanajulikana, ni Yesu Bwana. Nayaweza mambo yote katika yeye, katika yeye anitiaye nguvu. Sitaogopa kitu chochote mimi, nitamuita Bwana anisaidie. Nayaweza mambo yote katika yeye, katika yeye anitiaye nguvu. Sitaogopa kitu chochote mimi, nitamuita Bwana anisaidie. Bwana, Bwana, yeye ni ngome, tena ni kimbilio kwa watu wote. Kama yule kiwete kando ya birika, Yesu kamponya akaondoka. Bwana, Bwana, yeye ni ngome, tena ni kimbilio kwa watu wote. Kama kipofu, kipofu Bartimayo, Yesu kamponya akaondoka. Kama Eliya alivyomwita Mungu katika mlima wa Karmeli, Mungu kashuka kama moto kuteketeza madhabahu miungu ya Ashera. Ikajulikana Mungu wa Eliya ni Mungu wa kweli asiyeshindwa. Ndiyo maana twanena habari zake kwamba twayaweza yote katika yeye. Kama Eliya alivyomwita Mungu katika mlima wa Karmeli, Mungu kashuka kama moto kuteketeza madhabahu miungu ya Ashera. Ikajulikana Mungu wa Eliya ni Mungu wa kweli asiyeshindwa. Ndiyo maana twanena habari zake kwamba twayaweza yote katika yeye. Hata nawe ndugu unayaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. Usiogope kitu chochote ndugu, muite Bwana akusaidie. Hata nawe ndugu unayaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. Usiogope kitu chochote ndugu, muite Bwana akusaidie. Bwana, Bwana, yeye ni ngome, tena ni kimbilio kwa watu wote. Kama yule kiwete kando ya birika, Yesu kamponya akaondoka. Bwana, Bwana, yeye ni ngome, tena ni kimbilio kwa watu wote. Kama kipofu, kipofu Bartimayo, Yesu kamponya akaondoka. Kama Eliya alivyomwita Mungu katika mlima wa Karmeli, Mungu kashuka kama moto kuteketeza madhabahu miungu ya Ashera. Ikajulikana Mungu wa Eliya ni Mungu wa kweli asiyeshindwa. Ndiyo maana twanena habari zake kwamba twayaweza yote katika yeye. Kama Eliya alivyomwita Mungu katika mlima wa Karmeli, Mungu kashuka kama moto kuteketeza madhabahu miungu ya Ashera. Ikajulikana Mungu wa Eliya ni Mungu wa kweli asiyeshindwa. Ndiyo maana twanena habari zake kwamba twayaweza yote katika yeye. Na ijulikane Mungu wa Eliya ni Mungu wa kweli asiyeshindwa. Ndiyo maana twanena habari zake kwamba twayaweza yote katika yeye. Na ijulikane Mungu wa Eliya ni Mungu wa kweli asiyeshindwa. Ndiyo maana twanena habari zake kwamba twayaweza yote katika yeye.
Tena. Yesu atasema, mmenitendea wema, ingieni rahani. Nao watamuuliza Yesu, ni lini ulikuja duniani tukayatenda hayo? Ndipo Yesu atasema, kadiri mlivyotenda moja ya wadogo hawa, mlinitendea mlinitendea mimi. Mbinguni huko Yesu atasema, mlinitendea wema, ingieni rahani. Nao watamuuliza Yesu, ni lini ulikuja duniani tukayatenda hayo? Ndipo Yesu atasema, kadiri mlivyotenda moja ya wadogo hawa, mlinitendea mlinitendea
Wenye hekima wajenge
kwenye mwamba wa Yesu,
dhoruba ikivuma,
watakuwa salama kwa Yesu.
Imani iliyo imara
kwenye mwamba wa Yesu,
dhoruba ikivuma,
watakuwa salama kwa Yesu.
Wenye hekima wajenge
kwenye mwamba wa Yesu,
dhoruba ikivuma,
watakuwa salama kwa Yesu.
Imani iliyo imara
kwenye mwamba wa Yesu,
dhoruba ikivuma,
watakuwa salama kwa Yesu. Waliojenga juu ya mchanga, dhoruba ikija wataanguka. Waliojenga juu ya mchanga, siku zote wakijua wako imara, dhoruba ikija wataanguka. Waliojenga juu ya mchanga, dhoruba ikija wataanguka. Waliojenga juu ya mchanga, siku zote wakijua wako imara, dhoruba ikija wataanguka. Wataanguka kwenye dhoruba kali, hawatapona kamwe. Kutegemea mambo ya dunia hii, mambo yote yapitayo ni mchanga wa ulimwengu. Dhoruba ikija wataanguka, wataanguka kwenye dhoruba kali, hawatapona kamwe. Kutegemea mambo ya dunia hii, mambo yote yapitayo ni mchanga wa ulimwengu. Dhoruba ikija wataanguka.
Imara, huo mwamba imara ni Yesu Kristo, usiobomoka kamwe, usioanguka kamwe. Tukae mbawani, mbawani mwa Yesu, ndipo penye salama, ndipo penye uzima. Tukae mbawani, mbawani mwa Yesu, ndipo penye salama, ndipo penye uzima. Tukae mbawani, mbawani mwa Yesu, ndipo penye salama, ndipo penye uzima. Dunia yenye maombolezo na maumivu mengi sana, muda si mbali tutaihama. Dunia yenye maombolezo na maumivu mengi sana, muda si mbali tutaihama. Panda ya Bwana itakapolia, ili kuwaamsha wafu waliolala katika Bwana, waliolala popote pale, majina yao yatakapoitwa, ili wamlaki Mwokozi. Wapendwa wetu wataamka, waungane na walio hai kumlaki Bwana. Wapendwa wetu wataamka, waungane na walio hai kumlaki Bwana. Panda ya Bwana itakapolia, ili kuwaamsha wafu waliolala katika Bwana, waliolala popote pale, majina yao yatakapoitwa, ili wamlaki Mwokozi. Wapendwa wetu wataamka, waungane na walio hai kumlaki Bwana. Wapendwa wetu wataamka, waungane na walio hai kumlaki Bwana. Tutakapovikwa miili mipya, tuvae kutokufa, siku tukimlaki Mwokozi wetu. Tutakapovikwa miili mipya, tuvae kutokufa, siku tukimlaki Mwokozi wetu. Panda ya Bwana itakapolia, ili kuwaamsha wafu waliolala katika Bwana, waliolala popote pale, majina yao yatakapoitwa, ili wamlaki Mwokozi. Wapendwa wetu wataamka, waungane na walio hai kumlaki Bwana. Wapendwa wetu wataamka, waungane na walio hai kumlaki Bwana. Panda ya Bwana itakapolia, ili kuwaamsha wafu waliolala katika Bwana, waliolala popote pale, majina yao yatakapoitwa, ili wamlaki Mwokozi. Wapendwa wetu wataamka, waungane na walio hai kumlaki Bwana. Wapendwa wetu wataamka, waungane na walio hai kumlaki Bwana.
Tumaini letu kwa wote tunaongoja Mwokozi, japo shida, dhiki na mateso, sisi twangoja Bwana. Ndilo tumaini letu kwa wote tunaongoja Mwokozi, japo shida, dhiki na mateso, sisi twangoja Bwana. Panda ya Bwana itakapolia, ili kuwaamsha wafu waliolala katika Bwana, waliolala popote pale, majina yao yatakapoitwa, ili wamlaki Mwokozi. Wapendwa wetu wataamka, waungane na walio hai kumlaki Bwana. Wapendwa wetu wataamka, waungane na walio hai kumlaki Bwana. Panda ya Bwana itakapolia, ili kuwaamsha wafu waliolala katika Bwana, waliolala popote pale, majina yao yatakapoitwa, ili wamlaki Mwokozi. Wapendwa wetu wataamka, waungane na walio hai kumlaki Bwana. Wapendwa wetu wataamka, waungane na walio hai kumlaki Bwana.
Tukishangilia huo ukombozi wetu. Karamu kubwa ya Mwana-Kondoo imeandaliwa kule mbinguni, tutakapoketi mataifa yote pamoja na Yesu, tukishangilia huo ukombozi wetu. Anasema, poleni wanangu mlioshinda, atafuta machozi ya wateule wake. Ona makovu yangu ilikuwa kwa ajili muokolewe, nasi tutarudisha taji zetu zote miguuni pake. Ona makovu yangu ilikuwa kwa ajili muokolewe, nasi tutarudisha taji zetu zote miguuni pake. Atasema, poleni wanangu mlioshinda, atafuta machozi ya wateule wake. Ona makovu yangu ilikuwa kwa ajili muokolewe, nasi tutarudisha taji zetu zote miguuni pake. Ona makovu yangu ilikuwa kwa ajili muokolewe, nasi tutarudisha taji zetu zote miguuni pake. Umati wa watu wengi sana, wenye mavazi meupe sana, tutakapotembea bahari ya kioo pamoja na Yesu, tukishangilia huo ukombozi wetu. Umati wa watu wengi sana, wenye mavazi meupe Sana tutakapotembea bahari ya kioo pamoja na Yesu, tukishangilia huo ukombozi wetu. Atasema, poleni wanangu mlioshinda. Atafuta machozi ya wateule wake. Ona makovu yangu ilikuwa kwa ajili muokolewe, nasi tutarudisha taji zetu zote miguuni pake. Ona makovu yangu ilikuwa kwa ajili muokolewe, nasi tutarudisha taji zetu zote miguuni pake. Atasema, poleni wanangu mlioshinda. Atafuta machozi ya wateule wake. Ona makovu yangu ilikuwa kwa ajili muokolewe, nasi tutarudisha taji zetu zote miguuni pake. Ona makovu yangu ilikuwa kwa ajili muokolewe, nasi tutarudisha taji zetu zote miguuni pake. Wateule wake Mungu Baba pamoja na malaika wote tutarukaruka tukiwa washindi kama ndama zizini, tukishangilia huo ukombozi wetu. Wateule wake Mungu Baba pamoja na malaika wote tutarukaruka tukiwa washindi kama ndama zizini, tukishangilia huo ukombozi wetu. Atasema, poleni wanangu mlioshinda. Atafuta machozi ya wateule wake. Ona makovu yangu ilikuwa kwa ajili muokolewe, nasi tutarudisha taji zetu zote miguuni pake. Ona makovu yangu ilikuwa kwa ajili muokolewe, nasi tutarudisha taji zetu zote miguuni pake. Atasema, poleni wanangu mlioshinda. Atafuta machozi ya wateule wake. Ona makovu yangu ilikuwa kwa ajili muokolewe, nasi tutarudisha taji zetu zote miguuni pake. Ona makovu yangu ilikuwa kwa ajili muokolewe, nasi tutarudisha taji zetu zote miguuni pake.
Tumekuja kuwaletea habari njema, habari hiyo ni wokovu. Injili ya Yesu iokoayo. Yesu aletaye uzima. Ni habari ya haki,
Mpya na mbingu mpya, ndiyo makao mapya ya wateule wake Mungu. Nao mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka toka juu, nayo fahari yake. Kisha nikaona nchi mpya na mbingu mpya, ndiyo makao mapya ya wateule wake Mungu. Nao mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka toka juu, nayo fahari yake. Hakuna cha kulinganisha na uzuri wa jiji lile. Hapa hakuna, hapa hakuna mambo ya ndani yake. Hapa hakuna cha kulinganisha na uzuri wa jiji lile. Hapa hakuna, hapa hakuna mambo ya ndani yake. Hapa hakuna. Mji mzuri Yerusalemu, misingi yake ni ya ajabu, ni ya vito vyenye thamani. Jinsi ulivyopambwa vizuri, barabara zake dhahabu, na malango yake ya lulu. Mji mzuri Yerusalemu, misingi yake ni ya ajabu, ni ya vito vyenye thamani. Jinsi ulivyopambwa vizuri, barabara zake dhahabu, na malango ya ya jiji kuna mti wa uzima ambao utawaponya mataifa yote. Pia ndani ya jiji hapatakuwa laana wala machozi kamwe hayatakuwepo pale. Humo ndani ya jiji kuna mti wa uzima ambao utawaponya mataifa yote. Pia ndani ya jiji hapatakuwa laana wala machozi kamwe hayatakuwepo pale. Hakuna cha kulinganisha na uzuri wa jiji lile. Hapa hakuna, hapa hakuna mambo ya ndani yake. Hapa hakuna cha kulinganisha na uzuri wa jiji lile. Hapa hakuna, hapa hakuna mambo ya ndani yake. Hapa hakuna. Mji mzuri Yerusalemu, misingi yake ni ya ajabu, ni ya vito vyenye thamani. Jinsi ulivyopambwa vizuri, barabara zake dhahabu, na malango yake ya lulu. Mji mzuri Yerusalemu, misingi yake ni ya ajabu, ni ya vito vyenye thamani. Jinsi ulivyopambwa vizuri, barabara zake dhahabu, na malango yake ya lulu.
Tutaishi pale tukiwa Katika lile jiji
la Yerusalemu.
Jitahidi ndugu, ili usikose pale katika lile jiji
la Yerusalemu. Itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata sabato, tutapumzika mbinguni. Sabato hata sabato, tutapumzika mbinguni. Wanadamu tutamwabudu Mungu mtukufu, sabato hata sabato ni agano la milele. Sabato hata sabato ni agano la milele. Itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata sabato, tutapumzika mbinguni. Sabato hata sabato, tutapumzika mbinguni. Wanadamu tutamwabudu Mungu mtukufu, sabato hata sabato ni agano la milele. Sabato hata sabato ni agano la milele.
Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa vizazi vyote. Bwana wa Sabato ni Yesu mwenyewe, anatukaribisha tuingie rahani mwake. Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa vizazi vyote. Bwana wa Sabato ni Yesu mwenyewe, anatukaribisha tuingie rahani mwake. Na
Itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata sabato, tutapumzika mbinguni. Sabato hata sabato, tutapumzika mbinguni. Wanadamu tutamwabudu Mungu mtukufu, sabato hata sabato ni agano la milele. Sabato hata sabato ni agano la milele. Itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata sabato, tutapumzika mbinguni. Sabato hata sabato, tutapumzika mbinguni. Wanadamu tutamwabudu Mungu mtukufu, sabato hata sabato ni agano la milele. Sabato hata sabato ni agano la milele.
Imetupasa kueneza habari hii kwa wengine wengi walio gizani. Bwana wa Sabato anatualika tuingie rahani, raha ya Sabato. Imetupasa kueneza habari hii kwa wengine wengi walio gizani. Bwana wa Sabato Na
Itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, Sabato hata Sabato, tutapumzika mbinguni. Sabato hata Sabato, tutapumzika mbinguni. Wanadamu tutamwabudu Mungu mtukufu, Sabato hata Sabato ni agano la milele. Sabato hata Sabato ni agano la milele. Itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, Sabato hata Sabato, tutapumzika mbinguni. Sabato hata Sabato, tutapumzika mbinguni. Wanadamu tutamwabudu Mungu mtukufu, Sabato hata Sabato ni agano la milele. Sabato hata Sabato ni agano la milele. Itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, Sabato hata Sabato, tutapumzika mbinguni. Sabato hata Sabato, tutapumzika mbinguni. Wanadamu tutamwabudu Mungu mtukufu, Sabato hata Sabato ni agano la milele. Sabato hata Sabato ni agano la milele. Usiku wa manane, ni usiku uliogawanya watu, ni usiku ambao watu wote walilala usingizi. Ni usiku wa manane, ni usiku uliogawanya watu, ni usiku ambao wanawali walilala wote. Bwana harusi alipokawia kurudi, wakalala usiku. Ni usiku wa manane, ni usiku uliogawanya watu, ni usiku ambao wanawali walilala wote. Bwana harusi alipokawia kurudi, wakalala usiku. Kelele zikasikika nje, tokeni tukamlaki bwana harusi amerejea. Wale watano wapumbavu wakatoka kununua mafuta, waliporudi mlango umefungwa. Wakapaza sauti wakisema, tufungulieni. Bwana harusi kawaambia, siwajui ninyi. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa alivyosema Mwokozi, kwamba ndivyo itakavyokuwa kurejea kwake. Watu wengi watazama dhambini na kusahau mambo ya milele, watakuja kushituka, kumbe wamechelewa. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa alivyosema Mwokozi, kwamba ndivyo itakavyokuwa kurejea kwake. Watu wengi watazama dhambini na kusahau mambo ya milele, watakuja Kushituka, kumbe wamechelewa. Hata siku ile ya kuja kwake Mwana wa Adamu, kuwahamisha waliotakaswa kwa damu yake. Nayo siku hiyo itakuwa ghafla kuja kwake, waovu wataomboleza na kusaga meno. Bwana hatasema, ondokeni kwangu ninyi nyote mtendao maovu, na siwajui ninyi. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa alivyosema Mwokozi, kwamba ndivyo itakavyokuwa kurejea kwake. Watu wengi watazama dhambini na kusahau mambo ya milele, watakuja kushituka, kumbe wamechelewa. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa alivyosema Mwokozi, kwamba ndivyo itakavyokuwa kurejea kwake. Watu wengi watazama dhambini na kusahau mambo ya milele, watakuja kushituka, kumbe wamechelewa. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa alivyosema Mwokozi, kwamba ndivyo itakavyokuwa kurejea kwake. Watu wengi watazama dhambini na kusahau mambo ya milele, watakuja kushituka, kumbe wamechelewa. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa alivyosema Mwokozi, kwamba ndivyo itakavyokuwa kurejea kwake. Watu wengi watazama dhambini na kusahau mambo ya milele, watakuja kushituka, kumbe wamechelewa.
Fadhili zake Bwana ni za milele. Fadhili zake Bwana ni za milele. Anastahili Bwana. Kuitwa mfalme wa wafalme, kuitwa ni Bwana wa mabwana, kuwainua wanyonge waliodhoofika, kuwainua wanyonge waliodhoofika. Sifa zake zivume, zivume, zivume. Sifa zake zivume, zivume, zivume. Kuwainua wanyonge waliodhoofika, kuwainua wanyonge waliodhoofika. Fadhili zake Bwana ni za milele. Fadhili zake Bwana ni za milele. Yeye ni Mungu muweza wa yote, yeye ni mwamba wa kale na kale. Yeye ni Mungu muweza wa yote, yeye ni mwamba wa kale na kale. Atukuzwe, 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 atukuzwe Mungu wetu mbinguni. Atukuzwe, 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 atukuzwe Mungu wetu mbinguni. Toka kitini pake, pa enzi, pa enzi, pa enzi, pa enzi, pa enzi, pa enzi, pa enzi. Toka kitini pake, pa enzi, pa enzi, pa enzi, pa enzi, pa enzi, pa enzi, pa enzi. Kila chenye uhai na kiimbe sifa, kila chenye uhai na kiimbe sifa. Imba, imba, imba. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Imba, imba, imba. Kila chenye uhai na kiimbe sifa, kila chenye uhai na kiimbe sifa. Imba, imba, imba. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Imba, imba, imba. Akatuma wajumbe kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Wajumbe wakarudi na majibu kwamba nchi ile haifai. Nchi yenyewe ni ya milima, tena watu wake ni majitu marefu, ni majitu yanayotisha kabisa. Nchi ile haifai tena. Wahiti na Waamori na Wahivi Ile haifai tena. Wahiti na Waamori na Wahivi wote wako kule, ni majitu yanayotisha kabisa, nchi ile haifai. Yoshua na Kalebu wakawatuliza watu na kuwapa habari njema, nchi tuliyoipeleleza hakika ni nchi iliyo njema, nchi imejaa asali na maziwa, tena ni nchi yetu ya ahadi Bwana aliyowaapia baba zetu, ni nchi ya neema. Japo Wahiti na Waamori na Wahivi wote wako kule, msiwaogope, kwani uvuli wa Bwana utakuwa juu yetu. Japo Wahiti na Waamori na Wahivi wote wako kule, msiwaogope, kwani uvuli wa Bwana utakuwa juu yetu. Hapo ndugu, ujue kwamba katika safari ya mbinguni kuna vitisho na vikwazo, ili tusiingie Kanaani ya mbinguni. Kumbuka uvuli wa Bwana uko katikati yetu safarini, hivyo usiogope kitu, kaza mwendo twende Kanaani ya mbinguni. Hapo ndugu, ujue kwamba katika safari ya mbinguni kuna vitisho na vikwazo, ili tusiingie Kanaani ya mbinguni. Kumbuka uvuli wa Bwana uko katikati yetu safarini, hivyo usiogope kitu, kaza mwendo twende Kanaani ya mbinguni. Wanaoamua kusafiri wenyewe, wanaosafiri bila nguvu ya Yesu, vitisho na vikwazo vya njiani hawataweza kufika. Wanaoamua kusafiri na Yesu, wanaosafiri mpaka mwisho wa mwendo, vitisho na vikwazo vya njiani watafika salama. Wanaoamua kusafiri wenyewe, wanaosafiri bila nguvu ya Yesu, vitisho na vikwazo vya njiani hawataweza kufika. Wanaoamua kusafiri na Yesu, wanaosafiri mpaka mwisho wa mwendo, vitisho na vikwazo vya njiani watafika salama. Ndugu, ujue kwamba katika safari ya mbinguni kuna vitisho na vikwazo, ili tusiingie Kanaani ya mbinguni. Kumbuka uvuli wa Bwana uko katikati yetu safarini, hivyo usiogope kitu, kaza mwendo twende Kanaani ya mbinguni. Hapo ndugu, ujue kwamba katika safari ya mbinguni kuna vitisho na vikwazo, ili tusiingie Kanaani ya mbinguni. Kumbuka uvuli wa Bwana uko katikati yetu safarini, hivyo usiogope kitu, kaza mwendo twende Kanaani ya mbinguni. Hapo ndugu, ujue kwamba katika safari ya mbinguni kuna vitisho na vikwazo, ili tusiingie Kanaani ya mbinguni. Kumbuka uvuli wa Bwana uko katikati yetu safarini, hivyo usiogope kitu, kaza mwendo twende Kanaani ya mbinguni.